Yes, shalom shalom shalom, popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Yes, shalom shalom shalom. God bless you popote pale ulipo. Nimefurahi sana kupata neema hii tena ya kuweza kuzungumza na wewe hapa. Shalom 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 shalom. Mungu akubariki sana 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 sana. Yes, nimefurahi mno kupata neema hii tena ya kuweza kuzungumza na wewe hapa usiku wa leo. I miss you guys. Mungu awabariki sana. Yes, kuna watu ambao ni kwa muda mrefu hatujaweza kuzungumza, lakini tumepata kibali tena muda huu. Nimefurahi mno kukutana na wewe tena hapa. Mungu akubariki sana. You are a beautiful, beautiful person. Mungu akubariki sana. Wewe ni mtu wa thamani mno machoni pa Bwana. Yes, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Karibu sitapoteza muda. Sitapoteza muda wako, sitapoteza muda wako. Nitazungumza na wewe jambo moja ambalo litakusaidia tena. Mara nyingi huwa najaribu kukupa kitu ambacho ninakiita ni eye opening. Ni jambo ambalo litakufungua macho, ni spiritual insight, zitakusaidia. God bless you. Tumekuwa pia na semina nzuri Mwanza na Dar es Salaam na tumemuona Mungu kwa sehemu kubwa sana. Yes, God bless you, God bless, God bless you. Lakini pia ninafikiri kwamba labda kuanzia kesho tunaweza tukawa na program ambayo nitaielezea kuanzia kesho. Mungu akitupa neema, tunaweza tukawa na program. Nimesema labda kwa sababu sijawa na uhakika, ninaendelea kusikiliza kile kitu Mungu ataniambia. Kwa hiyo muda wote kuanzia kesho tutakuwa na program maalum ya siku kadhaa ambayo nitaieleza hapa tukianza. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Natamani tukae kwenye kitu nilichokiita consistent prayer. Na nafikiri pia kama ratiba yangu ikiwa vizuri na tukipata kibali, tutafanya maombi tena ile midnight prayer ambayo ni consistent kwa muda fulani, kwa kipindi fulani. Kuna mahali nitakuvusha pia. Mungu akubariki sana. Bila kupoteza muda nijaribu kuzungumza na wewe haya machache ambayo nimesikia Roho akiyaweka ndani yangu na nikasema basi nizungumze. Na kumbuka always tunamtafuta Mungu kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo, kupitia Roho, ambao kazi ya Roho siku zote, kazi ya Roho wa Mungu siku zote ni kufunua yale makusudi na mapenzi ya Mungu. That's why That's why tunakuja sasa na kuzungumza na wewe kile kitu ambacho Roho amezungumza na sisi.
White Tina.
Kama umenoti jambo hili kwenye maisha yako, nisikilize kwa makini. Kama umenoti jambo hili kwenye maisha yako, kama umenoti jambo hili kwenye maisha yako, kuna wakati ulikuwa unaomba, kuna wakati ulikuwa unaomba, unaomba kidogo unapata breakthrough.
White Tina.
Wakati mwingine ulikuwa unapata encounters, ulikuwa unapata vision, ulikuwa unapata dreams, ulikuwa una wepesi kwenye mambo ya kiroho. Alafu sasa yumkini hauoti tena. Kuna ndoto ulizokuwa unaziota hauoti tena zile ndoto. Kuna maono ulikuwa unayapata, haupati tena yale maono. Kuna mawazo ulikuwa unayapata, haupati tena yale mawazo. Kuna namna hata ulikuwa unasoma neno la Mungu na unakuwa na kale ka upenyo wakati unasoma neno la Mungu, lakini sasa ule upenyo haupo tena. Hata kwenye maombi wakati mwingine ulikuwa una ile breakthrough, unaomba unapata breakthrough. Wakati mwingine hata ulikuwa una fast, unafunga, lakini sasa hiyo nguvu haipo tena. Labda ni ndoto ulikuwa unaota, hizo ndoto hazipo tena. Wakati mwingine kuna uwezekano mkubwa hivi vitu kukata kwako, sio kwamba ume backslide, sio kwamba umerudi nyuma kiroho, sio kwamba umefanya makosa, sio kwamba Mungu hazungumzi na wewe tena. Wakati mwingine kuna kitu tunakiita seasons and times.
Kuna kitu tunakiita season and times, na kama nitapewa kibali au kama ningepewa nafasi ya kukusaidia kuelewa season and times spiritual, kuna vitu vingi sana tungevijadili hapo. Kama tungepewa hicho kibali cha kuzungumza juu ya kitu hicho nilichokiita season and times, kuna kitu tungekijadili hapo. Tungejaribu kuangalia majira kwa namna ya kiroho, lakini kwa sababu sio somo langu, ninataka tu nipike hapo ka kipengele kidogo. Kwa nini either vision zako, ndoto zako, vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwa urahisi sana havitokei tena, hauoni tena hata mpenyo. Wakati mwingine ulikuwa unaomba kabisa on the spot unapata majibu. Kuna hicho kitu kinachoitwa season and times, na kuna kitu kinachoitwa spiritual season and times. Wakati mwingine Mungu anapokubadilishia majira, wakati mwingine Mungu anapokubadilishia majira ya kiroho, atafunga majira fulani ili akupeleke majira fulani ya kiroho. Wakati mwingine Mungu anapokubadilishia majira, atafunga season fulani, atafunga majira fulani kwenye maisha yako ili akupeleke kwenye season nyingine kiroho. That's why kuna uwezekano kabisa kuna wakati ulipoanza kumtafuta Mungu, kuna ndoto ulikuwa unaziota, kuna wepesi ulikuwa unaupata kwa mambo ya rohoni, kuna namna hata kwenye kufunga kwako ulikuwa unapata breakthrough, hata kwenye kusoma neno lako kulikuwa unapata breakthrough, lakini sasa zile ndoto uzipati tena. Hata kufunga kwako kunakuwa na shida, hata kusoma neno kunakuwa na shida. Wakati mwingine sio dhambi umefanya, wakati mwingine sio makosa umefanya, wakati mwingine sio ume backslide, wakati mwingine ni Mungu amefunga hiyo season akitaka umtafute zaidi ili uende kwenye season nyingine. Niseme hivi, kumisi hizi encounter ambazo ulikuwa unazipata kirahisi, hata wakati mwingine ulikuwa una uwezo wa kuona kwenye ulimwengu wa roho kirahisi sana. Ulikuwa unaona vitu kwa namna ya kiroho kirahisi sana. Sasa hivyo vitu huvioni tena. Haimaanishi kwamba umefanya dhambi au umerudi nyuma au kuna nini. No, wakati mwingine Mungu atafunga season fulani kwenye maisha yako. Au niseme hivi, Mungu anapofunga season fulani kwenye maisha yako, ni ili umtafute zaidi akupeleke season nyingine. That means spiritually umeshaenda season nyingine. Ndio maana vile vitu ambavyo ulikuwa unavipata kirahisi hauvipati tena. Vile vitu ulivyokuwa unavifanya simply kwa urahisi hauwezi ukavifanya tena. Ni kwa nini? Kuna season imeclose tayari kwenye maisha yako. Na kwa sababu kuna season imeclose, means Mungu anataka kusema fanya bidii zaidi uende season nyingine. Kukosa hizo encounter, vitu ambavyo vilikuwa virahisi kwako, mambo ambayo ulikuwa unafanya kiurahisi sana, means kuna kitu kime hata in real life. Sikilizeni watu wa Mungu, if you are following say amen. Hata in real life, wakati mwingine kwenye maisha kuna vitu ulikuwa unavipata kirahisi sana kwenye maisha yako. Nisikilize, wakati mwingine kuna vitu ulikuwa unavipata kirahisi sana kwenye maisha yako. Kuna uwezekano flow ya fedha ilikuwa inakuwa ni rahisi sana. Kuna vitu ulikuwa unavipata, unavifanya, unapata wepesi wepesi, yani unavipata kiurahisi sana. Kuna namna maisha yako yalikuwa mepesi, lakini vitu vile vile ulivyokuwa unavipata kwa namna ya wepesi, sasa hauvipati tena. Haimaanishi umekosea. Wakati mwingine haimaanishi ni roho. Wakati mwingine haimaanishi kuna jambo umelifanya ndivyo sivyo. No, wakati mwingine inamaanisha kwamba Mungu amefunga hiyo season ili akupeleke season nyingine kiroho. Sio kama kuna mtu amenielewa. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza kafunga season fulani kwenye maisha yako ili ufanye zaidi. Manake hiyo season imekwisha expire. Sijui kama kuna mtu ananielewa watu wa Mungu. Afikiri wakati fulani Elisha was Elia alikuwa kwenye kijito fulani. Muda wa kukaa kwenye kile kijito na kulishwa na kunguru ukaisha. Inamlazimu Elia atoke kwenye kile kijito cha kwenda kulishwa na kunguru aende eneo lingine. Manake ile season ya kulishwa na kunguru ilishaisha. Anahitaji atoke hilo eneo aende sehemu nyingine ili aweze kupata the same same au zaidi ya matokeo aliyokuwa anayapata. Kwa wakati mwingine Mungu atafunga majira fulani kwenye maisha yako.
Wakati mwingine Mungu ataacha kusema na wewe kwa ndoto kabisa. Ili anataka kuambia nimesha kutoa kwenye hiyo season. Hiyo hayo majira haupo tena. Wakati mwingine wanaofuatilia huduma wanafahamu nilishasema hivi. Nilipookoka niliota Mungu alizungumza sana na mimi. Ile miaka mitatu ya mwanzo yote Mungu alizungumza sana na mimi kwa ndoto. Yaani nilikuwa na experience na kuwa na encounter nyingi sana. Hata huduma yenyewe nilishawaambia ilianzia kwenye ndoto. Kwa hiyo nilikuwa na encounter nyingi sana kwenye ndoto. Ule mwaka wa 4 ndoto zikasizi kabisa. Nikaanza kuuliza watumishi niliokuwa nasali kwao, kwa nini nilikuwa naota sioti tena? Ni nini kimetokea? Alafu bahati mbaya hakuna mtumishi alikuwa na ufahamu wa hiki ninachokueleza. Hakuna mtumishi yote alikuwa na ufahamu wa hiki ninachokueleza. Nimeuliza sana wale watumishi, sioti tena jamani, ni kwa nini? Nasoma neno, naomba, nafanya kila kitu, lakini sioti tena. Hakuna mtumishi alijua. I wish kungekuwa na mtumishi mwenye ufahamu aniambie hiyo season ya Mungu kuzungumza na wewe kwa ndoto ameshaifunga, amefunga hiyo season, ikiwa ni ishara ya kwamba anataka kukuhamisha hiyo season akupeleke kwenye season nyingine. Na kutaka kuelewa ninachokizungumza ni hiki. Baada ya Mungu kufunga hiyo season ya kuzungumza na mimi kwa ndoto, alianza kuzungumza na mimi through thoughts, my thoughts, mawazo yangu. Yaani vitu vingi nilikuwa naviona kupitia mawazo. Alafu nikawauliza hata watu, nikauliza watumishi, jamani, kila ninachokiwaza ndio hivyo kinakuwa? Lakini hakuna mtu aliniambia Mungu amesha kuhamisha kwenye majira ya kuzungumza nawe kwa njia ya ndoto, akakuleta kwenye majira ya kuzungumza na wewe kwa njia ya mawazo. Niliteseka sana hilo eneo. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza akafunga season fulani kabisa kwenye maisha yako, ishara tosha kwamba amekupeleka season nyingine kiroho. Sometimes ugumu wa maisha tunayoyapitia sasa ni ishara tosha kwamba Mungu alishafunga hiyo season fulani kwenye maisha yako, hiyo season ya wepesi, amekupeleka kwenye season nyingine kiroho. Kwa hiyo ili usikae kwenye huo ugumu wa maisha kwa muda mrefu, kwa sababu hivi unajua ni kwa nini hivi unajua ni kwa nini unakuwa na ugumu wa maisha? Ni kwa sababu hakuna kitu chochote kinakuwa provided kwako spiritual. Are you following? Kwa nini unakuwa na ugumu wa maisha sasa? Ni kwa sababu hakuna provider, hakuna kitu chochote kina provide kwako. Okay, au hakuna kitu chochote unakipokea kiroho. Na kama hakuna kitu chochote unachokipokea kiroho, manake season ya kupokea vitu hivyo ilishafunga. Unapaswa ushifti, uondoke kwenye hiyo season, uende kwenye season nyingine kiroho. Baada ya kwenda kwenye season nyingine kiroho, ndio uanze kupokea vitu sasa kiroho. Na watu wengi watakaa kwenye majira magumu ya maisha yao kwa muda mrefu kwa sababu tu hawaelewi kwamba tumeshahamishwa kiroho. Kwa wataendelea kuishi kwenye maisha magumu. Ukishaona hivyo, ongeza bidii, fanya zaidi, ng'ang'ana zaidi kumtafuta Mungu ili utoke kwenye hiyo season sasa. Kwa sababu ni hatari sana pale ambapo Mungu anakuondoa kwenye season fulani na ukawa umestiki kwenye season hiyo hiyo tu. Ni hatari sana pale ambapo Mungu anaweza akawa amesha kuondoa kwenye season fulani kiroho, lakini wewe kimwili ukawa umestiki kwenye season hiyo hiyo. Hakuna provision yoyote ile. Hakuna supply yoyote ile. Kutakuwa na demand lakini hakutakuwa na supply. Learn from this. God bless you. Nimefikiri nizungumze tena na wewe, hili litakusaidia kwenye hii safari. Huwa ninaita ni safari ya kiroho, safari ya kumtafuta Mungu na safari ya wokovu. God bless you. Hadi wakati mwingine tena. Shalom, shalom, shalom. Kumbuka nimekuambia pia kwamba hebu fuatilia kwa ukaribu, tunaweza tukaanza program fulani hivi karibuni. Majira yote kuanzia kesho tunaweza tukaanza programu ya maombi ya kipindi fulani. Kwa endelea kufuatilia. Mungu akubariki sana. God bless you everyone. Shalom, shalom, shalom.